Sasa mbona unastuka hivi?
Labda nimesikia vibaya. Ehe. Madaktari wamekwambia kwamba
Na ujauzito. Mbona sikuelewi?
yaani ushaniweka katika hali ya bad mood. Niko katika mood mbaya sana. Hapana, mimi siko tayari. Si sahihi. Siko tayari kwa sasa. Siwezi kulea ujauzito. Sikufikiria kama iko kitu kinaweza kutokea sasa.
Mama yangu. Wewe mimi kunijibu hivyo? Dashi.
Tatu. Yaani usiwe mwepesi sana wa kuzungumza tu kiwepesi wepesi kiurahisi urahisi. Sawa? Nakumbuka nilikwambia dangerous day zote usije, uje free day, sawa? Then na withdraw pia ili isije kutokea hii emergency. Lakini ulikuwa unakuja tu wazimu wazimu kwa kuendekeza utamu, sijui roda, burudani, leo unakuja kunipa matatizo. Si sawa.
Wewe Dashi. Kwa hiyo mimi na wazimu. Wewe kuniambia maneno hayo Dashi. Wakunikana mimi hayo mambo.
Siko tayari kwa kweli. Siko tayari Tatu. Usinichanganyie madawa. Usinichanganyie madawa Tatu. Sitaki tuvurugane.
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe ndo baba wa huyu mtoto. Kwa hiyo usinichangane na kuniambia mambo yako ambayo mimi nisiyoyaelewa. Unamjua babangu jinsi alivyo.
Au sikia. Nipe muda, nitafakari na alafu nitajua tunafanyaje, sawa? Nipe muda sana. Kwa sasa hivi siwezi kutoa maamuzi yote kwa sababu anasema usitoe hadi ukiwa na furaha, pia usitoe maamuzi ukiwa umekasirika. Kwa hiyo mnipe muda, mimi nitajua tunafanyaje.
Na mimi usinichanganye.
Siwezi.
Usinichanganye kabisa, sikuelewi.
Tatu, wewe sijui una matatizo gani? Sijui Tatu una matatizo gani? Yeye nashindwa kukuelewa wewe mwanamke unajua.
Yaani unafanya vitu alafu unakuja kukwepa kwepa, unakwepa kwepa.
Yaani unapenda sana vitu vikubwa kutake easy, yaani unapenda sana kuchukulia simple Tatu. Unapenda sana kuchukulia simple vitu vidogo vidogo. Yaani unavichukulia tu kiepesi wepesi. Mimi na mimba
Wewe umemaliza. Usinipigie kelele.
Tatu unazingua, wewe unazingua. Mimi nakukubali Tatu, lakini kwa pigo hizi mimi siwezi kuwa pamoja na wewe. Naongea tena. Kwa mambo ambayo unanifanyia siwezi kuwa pamoja na wewe. Kama unakwenda nenda, au ukikasirika utajua mwenyewe. Lakini ni ukweli kwamba mimi siwezi kulea mimba ambayo mimi sina uhakika nayo kwa sasa. Wewe kila siku unakuja siku ambazo nakuuliza uko salama, unasema uko salama, leo unakuja kuniambia kwamba una mtoto mmoja uzito. Mimi unajua mimi ndo na hela ya kulea mitumbo ya watu. Potelea mbali, kama ukinuna nuna, kama ukifurahi furahi, penzi likifa likipona nakufa mtu penzi nini? Wewe Tatu. Mama ameondoka kweli au? Brother, mmemwona mwanamke yote hapa?
Mwanamke wa kike au msichana?
Msichana fulani hivi.
Vipi mdogo wetu?
Wanakutafuta, wanakukipata, wanakutafuta, wanakutafuta.
Mama, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Haya.
Ila niahidi kwamba hutonipiga na wala hutonigombeza.
Sasa ni kuahidi kwamba sitakupiga. Ni una nini kwani? Au umekosea kitu gani?
Nakumbuka mama, siku ile tulivyokuwa unaniambia pale na nani vile na nani
Una nani, una nini?
natapika pale.
Siku ile mimi nakumbuka ulikuwa na malaria. Ehe, haya niambie mwanangu, umejiongeza kwenda hospitali? Yaani kama umejiongeza umefanya vizuri sana. Maana nilikuwa na mpango tuondoke hospitali, lakini umejiongeza mwenyewe. Safi. Napenda watoto wazuri kama wewe. Haya, umekutwa na malaria. Wangapi wadudu?
Mama, unakumbuka ule msemo wanasemaga pembe la ng'ombe halifichiki?
Haya mwenzangu, una mapembe hapa ulipo? Maana mimi siyaoni, naona masikio tu. Haya mapembe unaosema wewe hayafichiki, pembe hilo liko wapi?
Una shida gani? Mbona unanizunguka zunguka, mara unazunguka hivi, umekuwa tena msamiati tena. Haya, we nyooka, nenda kwenye mada. Ni kitu gani?
Mama, kusema kweli, mimi ni mjamzito.
Eh? Ni masikio yangu au naota au ni live hivyo na kuona wewe Tatu unaniambia hivyo?
Mama nisamehe. Na sio hivyo tu. Hata huyo mwenye ujauzito wenyewe amenikana. Ameniambia kwamba yeye mtoto hawezi kulea mtoto mwenzie.
Haya. Nilivyokuwa nakuuliza, mara unaniambia oh, nimetoka si kwa nani? Mara nimetoka huku, nimetoka si kuchukua chenji, nimetoka si kwa Neema. Haya, huyo Neema ndio huo ujauzito. Hiyo chenji imegeuka kuwa mimba. Kwa hiyo wewe ulikuwa unaniona mimi unaniongopea, yani wewe ndio umenizidi akili. Na kuuliza mwanangu, wapi unatoka? Umetoka si wapi? Unarukaruka kama chura. Leo tena umeona hata ngoja niseme. Tatu mwanangu, mbona unanizailisha hivi? Umenivua nguo eh?
Mama nisamehe.
Haya, huyo mtu wako ndo ameshaikana hiyo mimba, unategemea utaishi vipi?
Mama mimi sijui.
Sikiliza Tatu mwanangu, nilikwambia mimi nimeanza kuona jua kabla yako, lakini ulikuwa unaniona mimi ninavyoongea kama vile naimba. Sasa umeyaona eh? Ulikuwa unaona kama unanificha mimi, unanitoroka, unarudi kwa kunyata, unanificha mimi mama yako. Haya, leo endelea kuficha, endelea kuficha, ficha na hilo tumbo lako. Sikiliza, hili swala baba yako akija kulisikia yaani sijui utambeba na mbeleko gani. Na hili swala silifichi, lazima baba yako ajue.
Usimwambie mama, mimi namuogopa. Ataniua baba.
Yaani utakuwa ugomvi ni mkubwa sana, sijui kama utaishi.
Mama, nakuomba unitetee, usimwambie baba, ataniua.
Ehe, nikutetee? Yaani wewe unataka uvuruge ndoa yangu mimi, niachike na mume wangu kwa sababu yako wewe, kwa mambo yako ya kijinga ambayo nilikuwa nakuonya lakini hausikii.
Mama, ibilisi mbaya tu.
Hilo lako mama, hilo la kwako. Huyo shetani ulimuona? Chenji imeleta majibu leo eh?
Mama nisamehe, usimwambie baba. Baba ataniua mimi, namjua yule, namuogopa mama.
Tatu, baba yako lazima ajue, kwa sababu wewe mwenyewe umethibitisha kwamba pembe la ng'ombe alifanya nini? Halifichiki. Na kweli hilo halifichiki mama, hilo litatutumuka, hilo litaonekana, hilo mpaka mwisho. Kwa hiyo lazima baba yako atajua tu. Kwa hiyo haina budi tumwambie.
Mama nitetee. Nitetee kwa baba.
Usalama wako, usalama wako tu, kujilinda we mwenyewe, kuepukana na kupigwa na wewe babako. Kamlete huyo kijana.
Mama, nimlete hapa ya kwa baba mwenyewe anajulikana yule, anaogopeka hapa.
Kama ulijua baba yako anaogopeka, ulifanya hivyo kwa nini?
Mama, ibilisi.
Haya, mimi nitajua jinsi ya kufanya, ila sikuahidi kwamba nitamwambia baba yako. Hapana, nitajua jinsi gani ya kufanya.
Mama, naomba unisaidie.
Mama, naomba unisaidie. Leo ndio natia huruma. Haya, nitajua cha kufanya. Nenda kaendelee na kazi zako. Wewe mtoto.
Uliambiwa tulia, taka Mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulitafuta.
Leo nimepata, kesho nimekosa. Nachohifadhi maumivu.
Oya familia.
Oa.
Aya, naona uko na vibe mwanangu.
Oa baba kutosha
Aya, ametulia mwanangu. Ah,
I kona.
ay, kila siku mwanangu uko kwenye vibe tongo.
Sasa fanyaje? Ya kujenga hatuna, ya kununulia magari hatuna, hata kufungulia akaunti kichwani tushinda.
Ah, makini mwanangu, makini. Ah, sio kweli mwanangu.
Sio kweli kabisa.
Ah, nipangilie mwanangu.
Kwanza wewe uko nyuma, yaani nyuma ulikotoka.
Ah, wewe mwanangu, nitakuja kupiga.
Soko unapenda kumaanisha
Ah, sikiliza sasa mwanangu, je, kuna kitu je, nimekaa kwanza nimeskuti, nimejisikilizia, majibu sijapata.
ila
Unakumbuka ile siku tuliotoka kupiga mambo yetu, si unajua tumepiga miela yetu ya kibabe, tunarudi nyumbani, unakumbuka?
yeah.
Ah, uliona ile movement pale, kuna mtoto wa kike alitoka pale kiatu. Nikajiuliza mtoto siku hizi kaa kibaka ni muunge kwenye kundi langu.
Unaonyesha mtaani wewe,
Ah, ai, mwana.
alafu umenikumbusha kitu mwanangu.
Ah,
Mwanangu nishasahau kila siku. Nataka nimuulize nini kinachotokea.
na kumbe nao unajiuliza maswali.
Nishakujiuliza, alafu kila nikitaka niongee naye nasahau kabisa.
Mwanangu, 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 chonde chonde, yule binti yule mimi sinamjua yule. Namjua vizuri yule.
Mimi sijamkariri vizuri unajua.
Ah,
Bibi wa mtoto wa nani wewe?
Yule si mtoto wa mzee Mpuga. Mzee Mpuga, si yule mzee mchawi mwanangu, amjua.
Ai,
Mzee nyoko kishenzi.
umeona anatembea na mshipa kama na msuli, sio yule?
Ndio huyo huyo mzee Mpuga. Unabwata
Yaani ndugu yangu bwana anataka apige mbizi kwenye lami. Sasa
mwanangu, yote kwa yote mimi nikukate kauli. Ongea naye bwa mdogo. Mzee Mpuga muda wote anaweza akatokea ndani nimechungulia mwanangu. Sio askari sana, ni mzee Mpuga.
mimi wewe mwanangu.
Aujourd'hui aussi, c'est
Yaani leo nataka nile vyombo hapa, sinyonyi mguu aina yoyote. Nikitoka hapa nacheza laini sing'oki.
Basi mwanangu, mimi cha msingi.
Umeona vitu vinavyokuwa hivi?
Ah,
Na wahudumu niwaambia niacheni ndani, sitaki nimuone mtu hapa. Unaona nikuta niko alone.
basi mwanangu, mwelekeze mdogo wako fresh.
Eh.
Michezo anaifanya ipo siku atakuja kulaumu nafsi yake. Mimi naamini, mimi amini.
Basi
No, hilo kopo lako
huyo mhudumu huyo kaja kaisahau mimi nimeweka mfukoni.
wewe nani?
Ah,
Weka silent kama hutaki kumpokelea au vipi?
usema gani sio
Chana chana chana, narusha steam.
wewe sema wapi na wapi?
Ah, mhudumu lete hata kitu mwanangu, si uko vizuri leo?
Ah, au hakusikia au uzunguke huko.
Basi chonge nayo.
Sema wanyoshe wako che kunyosha.
Ah,
Ukinyosha huko ukimwadogo janja ambia nikute hapa.
basi baridi mwanangu, kama safi mingo antoke basi nikacheki. Si unajua wewe mwanangu unapendeza, mimi sijapendeza bado.
Au wewe anapo yapendeza.
Ah, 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 chapo yako eh.
Du. Oya.
Ah.
Basi na wewe mwanangu.
Baridi mwanangu, naona na mwendo wa mitingo.
Ululu.
Nakubali.
Lazima ukubali ukatae kwani ombi.
Poa washikaji, hivi hapa Mgundini leo mnapaonaje kwani?
Leo mwanangu si meli.
Ah, leo uchawi mwanangu ujue.
Leo meli hamna leo. Leo Jumatatu.
Ujue toka asubuhi hapa eleweki mwanangu. Wewe amini nina buku tu mfukoni mwanangu. Da.
Tafadhali leo na buku mimi mambo ya kutoa mafuta, shasema mafuta yangu 3000 hata sielewi.
Tena hata sielewi mwanangu. Alafu nadaiwa hesabu ujue, hesabu ya leo ujue.
Ya? Jana hujabisha?
Hesabu mwanangu. Jana nilibisha sema ndo hivyo uchawi tu.
Fresh
Poa, niambie mwanangu.
Ah, fresh.
Aha, mtu mzima dashi. Leta maneno.
Kama kawaida, vipi harakati?
Ah, fresh.
Lete maneno.
Hali sio baridi ndugu yangu.
Aha.
Yaani sio poa kabisa.
Ndio. Shida nini?
Mchumba yule mchumba anakuja kuniletea taarifa ambazo sikutegemea rafiki yangu.
We.
Ya, iko hivyo.
Chumba gani tena? Yule tatu.
Ya.
Shida nini?
Ah, tatu unajua anakuja kuniambia sijui ana mimba sijui nini vitu vya ajabu ajabu simuelewi rafiki yangu.
Ana mimba?
Sasa ndo mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa na ndo maana nilifikiria kama vipi nikatalie mbali kwa sababu mimi mwenyewe sikutarajia kama kitatokea kitu kama hicho.
Ah, no, hapana, hapo kwenye kukataa hapana, siko pamoja na wewe. Usikatai, lakini hapa pointi tuangalie tunafanya nini, sababu nimepata mshtuko kidogo. Sema tujaribu kuangalia tunafanya nini hapa juu ya hili, lakini usikatae mimba sababu ile ni damu yako. Wewe una hakika ni mimba kweli ya kwako?
Ah, yule mimi ndo mchumba wangu wa kila day yani.
Basi usikatae mimba, tuangalie tunafanyaje juu ya hilo rafiki yangu.
Unajua changamoto ni nini?
Ndio.
Yaani kwa umri niliokuwa nao mimi sasa hivi kweli nianze kulea mimba, kulea watoto?
Dashi, unafikiria nini? Wewe mwanangu, si unakaa mgundini unapata hela, matumizi yenyewe ndo yale yale, 3000, 2000, 5000, maisha yanaenda Dashi. Yaani usiwe unafikiria hivyo vitu kuona eti sijui nini nitapata shida, tumbo langu moja linanichanganya, hilo tumbo jingine nitaliweka wapi? Hivyo vitu vya kawaida. Alafu Mungu huwa anajalia riziki pale unapokuwa na mwenzio. Chelewa.
Unajua nini? Mimi nilifikiria labda nikikufuata wewe kama mwanangu sana familia utanishauri kile ambacho mimi nilikuwa nakifikiria kichwani kwangu, sawa? Yaani kwa mimi kwa mahesabu yangu ya haraka haraka, kwa sababu wanakwambia mtu unakuwa ni wewe pale unapokuwa peke yako. Kwa hiyo mimi wakati hadi nafika hapa nimekuwa nikijadili sana kwamba siwezi kulea mtoto. Siwezi kulea mtoto sasa hivi. Na kama itashindikana mimi hata nikikwama mji ni safi tu. Lakini sio kuanza kulea mimba. Hilo jambo haliwezekani.
Sio suluhisho. Kukimbia tatizo sio suluhisho Dashi. Utakimbia utaenda wapi? Tanzania ndo moja hii. Au unataka kwenda nje ya nchi? Hivi wewe unaamini utaenda wapi serikali ikikuhitaji ikakukosa? Sikiliza, point iko hivi, tuangalie tunafanyaje. Mimi niko naye bega kwa bega, tuangalie tunafanyaje tu solve hili tatizo.
Yaani ni kwamba nimepata kitu ambacho sikukitegemea. Kwa hiyo sasa hivi mimi siko tayari. Ndugu yangu kiuhalisia mimi siko tayari. Alafu pia sina uhakika kwa sababu yule mwanamke mimi sijamuoa. Kwa hiyo sina uhakika kusema kwamba kile kitu ni changu moja kwa moja. Sawa? Kwa hiyo habari za kuchekwa ujinga, mimi hilo jambo ambalo silitaki. Kama ilivyotokea kwa watu kadhaa wa kadhaa tunavyowaona. Analea mtoto, the end of the day nakuja kuambiwa sio mwanawe. Mimi mtoto mimi yule mwanamke sijamuoa, mtoto si wangu, huyo mtoto mimi hanihusu. Hiko ndo kitu ambacho mimi nakifikiria. Ni kuikataa tu, si kingine.
Nimekuuliza Dashi, una uhakika ile mimba ya kwako? Umenijibu ya kwangu. Sasa hivyo vipengele unavyoleta wewe vya kunipindisha pindisha, unakuwa unanichanganya mwanao. Pointi ya msingi, tukubali ile mimba.
Mimi maisha yangu nitaendeshaje? Kulea mimba, unajua mtoto sasa hivi ni hela unajua.
Dashi, najua, lakini tambua kuwa maisha ndo yale yale Dashi. Maisha ndo yale yale, akibadiliki kitu.
Maisha yale, maisha yanabadilika.
Tambua leo, sikiliza, huo ni mtoto.
Tulia kwanza basi, kuna mandimu yangu hapa.
Mwanangu na ndimu tena? Du, hiyo mwanangu kubwa kuliko. Hata hao wenyewe wana mama tu hawafanyagi.
Arudisha pesa za watu. Punguza tamaa.
Sema kimeumana.
Tulia, taka kusikia mwana tulitafuta, mwana kulipata, mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulitafuta, mwana kulipata.